Kanisa lolote litalazimishwa kwa njia ya serikali ya kidunia. Huyu ndio atakuwa kiongozi duniani. Tayari Biblia inasema wameshampa nguvu. Umoja wa Mataifa yupo mwenyekiti. Umoja wa Mataifa yupo, wamempa nguvu. Kwa hiyo atadhihirisha sasa ile nia aliyoikusudia iliyotoka huko. Kwa hiyo ile nembo ya kusema tuwe na umoja ni lugha anayoitumia. Ndio maana ananena kama joka, lakini ni mfano wa mwana kondoo. Kwa hiyo anatumia ile lugha ya Ukristo, ile vazi, kivuli cha Kristo, kuwakusanya watu, kuwapeleka katika dunia mpya, mpango mpya, dini moja ndio iliyopo. Na baada ya kuona ameseti, na muda sio mrefu nakwambia hapa leo yote, na kwa sababu ameshakamilisha, Abu Dhabi ameshaweka hapa, Waislamu wameshaingia pale, dini mpya imeshatengenezwa ambayo imeandaliwa, sheria zimeshawekwa, zinangoja utekelezaji. Na hapo sasa atawageuka. Ufunuo unasema ndipo atawageuka. Atakapowageuka watashangaa wenyewe. Yaani makanisa waliojiunga watashangaa, mbona ananena kinyume? Na ndio sasa hivi ameshaanza kunena kinyume. Mna habari hiyo? Mna habari? Anasema ushoga una haki. Hamjasikia? Ehe. Anasema hapana, tuchunguzeni haki nyingine. Hawa watu ni watu wa Mungu, wana haki sawa na sisi, tuwape nafasi. Na katika taifa ambapo anatumia nguvu, alipotokezea pale taifa la Marekani, Ufunuo 13, ndipo kuna nguvu. Mimi ninawasiliana na watu masaa 24 kwa sababu ninawaumini huko kwenye makanisa huko. Unavyoona vipindi hivi vinaendelea mpaka nchi za nje, na ndio wananiambia, mtumishi, tazama huko mashoga wapo, ndio wanaimbisha sifa. Waimbaji katika nchi za Ulaya ndio wanaimbisha sifa, Yesu ni muweza, lakini mashoga. Wachungaji ndio mashoga. Na kanisa hilo hata Tanzania na Matamba liko ambalo tayari limepata nguvu na ndio linaruhusu kwa kasi, na linaanza kufungisha ndoa ya mke mwanamke na mwanamke, mwanaume na mwanaume. Ningekuwa hapa ningekuonyesha, ingekuwa ni television. Kwa wakati mwingine ulimwengu nitakaporudi nitakuonyesha. Nitakuwa nafunga hapa usiku hapa, tunafunga tunafundishana kwa kuona, maana mwingine ni mbishi. Takuonyesha kikao chao, takuonyesha mikakati, takuonyesha ndoa za jinsia moja zinavyofungwa. Kanisa, mnanielewa? Watu wa Mungu, mnanielewa? Mikakati inaendelea dunia kusimamisha dunia mpya iliyo kinyume na Mungu, na Kristo atarudi. Hasa watu wanasema ile namba 666 ni namba, sio namba. Maana yake ni ukubali, kukubaliana na hizo sheria zilizo kinyume mle ndani. Kama ukikataa utauawa. Naye atasema kwamba kila mtu atakayekataa kumsujudu yule mnyama na atauawa. Sasa wanasema wengine hayo hayatupati. Hebu subiri kidogo. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, mchezo uko hapa, mkakati uliopo mwisho wanaanzia kufanyia kazi mkakati uliopo. Wenzetu wameshaweka tayari. Sijui Mkristo, wachungaji mna mikakati gani kwa ajili ya kuamsha watu watoke usingizini? Mkakati uliopo kwenye hicho chama kiko hivi: mwaka 2027, 2027 wanaanza harakati za kukamilisha. 2028 wanaanza mkakati, utakuwa umefika sehemu kubwa. 2029 mkakati utakuwa umefika ukingoni. 2030 amri ya kifo itatangazwa duniani. Narudia, 2027 mikakati ya utekelezaji inaanza kufanyiwa kazi kwa kasi, kwenda kwa mataifa, kwenda kwenye television, kwenda kila sehemu. 2028 bado utaendelea mkakati. 2029 ukingoni. 2030 itatangazwa amri ya kifo. Dunia mpya inaanzia hapo. 2030 ndio mkakati uliopo, ndio sheria zilizowekwa. 2030 ndio dunia mpya inatakiwa kusimikwa. Tanzania dunia mpya inasimikwa. Taifa lote litapokea oda kutoka Umoja wa Mataifa ulimwenguni. Nani atatoa? Mwenyekiti.
Hakuna serikali itabisha, hakuna. Hakuna rais kwenye nchi yako atabisha, hakuna. Umoja wa Mataifa utasema sasa sheria ni hizi, dini ni hii. 2030 ni kesho kutwa tu hapo, mchezo unaisha. Hebu funika kidogo macho yako, tumuite Mungu mfalme wa wafalme. Nipatie dakika chache za kuaga watu hawa. Sema pamoja nao kama kipindi cha Pentekoste. Nitumie tena kama chombo chako. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Ufunuo 13 na ule mstari wa Ufunuo 13, msomaji wangu, na ule mstari wa 11.
Mstari wa 11 Biblia inasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi,
Inasemaje? Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda kutoka juu ya nchi.
naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo,
Yeye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo.
akanena kama joka,
Kisha akanena kama joka.
naye atumia uwezo wote wa mnyama,
Alitumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza,
naye afanya dunia na wote wakao ndani yake,
na yeye akafanya dunia yote na wakao wote wamsujudie.
Mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona,
Mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona,
naye afanya ishara kubwa hata kutoa moto
na yeye akafanya ishara kubwa hata kutoa moto
kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi
ushuke kutoka mbinguni kutuja juu ya nchi mbele ya wanadamu,
mbele ya wanadamu, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi
na yeye awakosesha wote wakao juu ya nchi
kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele,
na ishara zile alizopewa kuzifanya juu ya nchi,
akiwaambia wakao juu ya nchi
akawaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama, yeye aliyekuwa jeraha la upanga, na yeye akaishi.
kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu,
Akapewa kupewa pumzi katika ile sanamu,
hata ile sanamu ya mnyama inene,
kisha ile sanamu ya mnyama ikanena,
na kuwafanya wote wasioisujudia
na akawafanya wote wasioisujudia sanamu ya mnyama wauawe,
sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa,
naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru na watumwa,
matajiri kwa maskini, walio huru na watumwa, watiwe chapa katika mkono wao kuume
watiwe chapa ya alama kwenye mkono wa kuume au kwenye kipaji cha uso,
au katika kipaji cha uso, tena kwamba mtu awaye yote
tena kwamba mtu awaye yote
asiweze kununua wala kuuza
asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
isipokuwa na chapa ile, yani jina la mnyama yule, au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima.
Na hapo ndipo penye hekima.
Yeye aliye na akili
Yeye aliye na akili katika mji wa Matamba ahesabu hesabu ya mnyama yule, maana yake ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
ahesabu hesabu ya mnyama yule, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 660.
Achia. Biblia inasema Yohana alipokuwa kisiwa cha Patmo akaonyeshwa habari ya wanyama, lakini alionyeshwa wanyama wanne. Wale wanyama wanne hakustajabia wala kuogopa. Alipowaona wanyama watatu, alimuona mnyama wa kwanza. Ukianza kwenye Ufunuo 1:13, 13 mstari wa kwanza, utaona anaona wanyama wanne. Yohana alipoona wanyama wanne, wale wanyama wanne walionekana wanatokea baharini. Wale wanyama wanne, mnyama wa kwanza Yohana hakuogopa, mnyama wa pili Yohana hakuogopa, mnyama wa tatu Yohana hakuogopa. Lakini Yohana anasema alipomuona mnyama wa nne aliogopa akastaajabu. Yule mnyama wa nne aliogopa akastaajabu, maana alikuwa tofauti.
Huu katika mji wa Matamba, ili ukufunulie mambo unayoishi na mambo yanaenda kuikabili ulimwengu. Nisikilize vizuri. Angalia ninapoenda kumaliza ujumbe huu, ufanye matengenezo. Ewe uliyeko EAGT, ewe uliyeko FPTC, ewe uliyeko mahala popote, kanisa lolote TH, watu wote wa makanisa, hapa ndipo penye subira ya watakatifu na wale wazishikao amri na haki ya Yesu Kristo. Maana neno linasema, nisikilize vizuri, kwa nini Yohana anaona wanyama wanne? Nini maana ya wale wanyama? Usizani kwamba ni wanyama ng'ombe, usizani ni wanyama kama wanyama. Lugha za kinabii inaposema maana ya wanyama, maana yake ni utawala, maana yake ni ufalme, ni mamlaka ya kitawala, ya kiserikali. Nisikilize vizuri, maana yake anapoona wanyama wanatoka baharini, anaposema kisha nikaona mnyama, maana yake ni mnyama ama utawala unatokea kwenye dunia. Sasa kwa nini baharini? Baharini maana yake ni duniani. Bahari kwa lugha ya kinabii ni dunia. Maana yake utawala huu utaibuka kwenye dunia. Ukitabiriwa umeibuka katikati ya watu wa dunia, utatawala na utachukua sehemu yote ya dunia. Hii ndiyo maana ya Mungu kumuonyesha Yohana habari ya wanyama. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo Yohana akaonyeshwa mnyama wa kwanza, utawala wa kwanza haukumstajabisha. Akaonyeshwa wa pili, haukumstajabisha. Alipoonyeshwa mnyama wa nne, Yohana aliogopa. Ukisoma vizuri, Yohana amestajabia yule mnyama wa nne. Nisikilize vizuri. Katika Ufunuo 13 mstari wa 11 maandiko matakatifu yanasema, hebu rudia vizuri uone hapo ili upate kuelewa nini kinatahadharishwa hapo, uweze kuona jinsi Mungu anapotaka kusema na wewe. Mstari wa 11 anasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi. Maana yake huyu wa pili aliyemuona hakutokea baharini, lakini wale wanyama wengine walitokea baharini, lakini huyu mnyama aliyemuona alitokea kwenye nchi. Kuna utofauti wa nchi na baharini. Sasa tunasema maana yake utawala huu unakuja kuonekana na Yohana umetokea kwenye kanchi. Kwa nini nchi? Nini maana ya nchi kwenye lugha za kinabii? Neno nchi kwenye lugha za kinabii ni taifa. Na hili taifa hapa tunaliona, sina muda kuelezea sana, tunaliona ni taifa la Marekani ambalo ndilo linashirikiana na huyu mnyama, ambapo uongozi wa kishetani, ambapo kuhalalisha mabaya yote ulimwenguni, taifa la Marekani limeshirikiana na huyu mnyama ambaye jeraha lake la mauti lilikwisha kupotea, lilikwisha kuwepo. Maana yake ni utawala ambao ulikuwepo lakini sasa haupo. Maana yake huyu mnyama anatafuta namna ya kuinuka tena. Nisikilize vizuri. Yohana anaonyesha utawala ambao uliwahi kupita na sasa unatafuta nguvu ya kurejesha tena nguvu yake katika ulimwengu huu. Maana yake utawala ni utawala gani? Ni utawala wa Kirumi, ni utawala ama serikali ya Kirumi ambayo inakuja kuonekana. Yohana anaona inajitokeza kwenye taifa, taifa lenye nguvu, taifa la Marekani. Utawala uliokuwepo umepoteza nguvu, lakini unaonekana tena katika dunia hii ya mwisho, unakuja kuonekania Marekani ili Leo nisikilize vizuri na kuaga.
Yohana alipoona mnyama huyo, maana yake serikali ya Kirumi ilikuwepo zamani wakati Yesu anakuja. Yesu alikuta utawala wa Kirumi, alikuta serikali ya Kirumi ikiwa inatawala dunia na ilikuwa imepitisha sheria mbaya, na ndiyo serikali ambayo iliyomsulubisha Yesu, ikamuua Yesu kwa sababu aliingilia sheria na matakwa ambayo serikali ya Kirumi ilikuwa imeweka sheria ngumu zilizo kinyume na neno la Bwana. Sikiliza, tunaona serikali hii, Biblia inasema na yule mnyama alikuwa na jeraha, lakini hilo jeraha likapona tena. Maana yake ni kwamba utawala huu ulipoteza nguvu. Ni utawala gani? Papa, kiongozi wa serikali ya Kirumi ambaye anaitwa Papa. Ninazungumza Papa, maana yake ni kiongozi wa serikali ya Kirumi duniani, ambapo zamani wakati Yesu anakuja alikuta pia kuna utawala wa Kirumi, serikali ya Kirumi ya kipagani. Papa wa kwanza alifia katika gereza. Maana yake ndiyo maana Biblia inasema jeraha lake la mauti likapona tena, kwa sababu utawala huu ulipoteza nguvu, lakini sasa unatafuta nguvu tena ya kurudi duniani ili kuwakandamiza watu wa dunia na haki za kumwabudu Mungu.
Sikiliza vizuri, sikia vizuri kabisa. Leo nazungumza kitu kimoja kizito kama chuma, na nitakisema kama kilivyo. Haleluya, haleluya. Sikia vizuri.
Utawala huu umetokea Marekani, na ndiyo maana Biblia inasema katika Ufunuo 13 unaona kwamba anasema hivi.
Hebu sikiliza vizuri.
Anasema Ufunuo hii 13 mstari wa kwanza 11 huo, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili. Utawala wa Kirumi, huyu anazungumziwa ni mtawala ambaye alikuwa ni kiongozi wa kanisa la Kirumi ambalo lilitawala zamani kipindi cha karne za Yesu. Alikuta utawala huu, utawala huu uliwaua mitume. Sasa anaonekana nani hapa? Kiongozi wa serikali ya Kirumi, maana yake ni Papa ambaye ana vyeo viwili. Ndiyo maana linasema na mnyama huyo ana pembe mbili. Ukiangalia serikali ya Kirumi inatawaliwa na Papa. Papa ana pembe mbili, maana yake kwa pembe hizo, lugha ya kinabii inamaanisha pembe mbili, maana yake ni serikali, mamlaka, madaraka aina mbili. Anatawala serikali za kidunia na anatawala katika serikali za imani.
Narudi tena, ninarudia,
Katika serikali ya utawala wa Kirumi inaonekana kuna pembe mbili. Kiongozi wake, ili umfahamu, ana pembe mbili, maana yake ana sifa za utawala, anatawala duniani, anatawala upande wa kidini. Huyu tunamuona ambaye ni kiongozi anazungumziwa hapa ni Papa.
isikilize vizuri.
Huyu kiongozi wa kanisa la Kirumi, kazi yake ulimwenguni, Biblia imekwisha kutabiri ya kwamba atatafuta tena nguvu. Toka kile kipindi cha kwanza watu waliuawa, mitume waliuawa kwa sababu ya sheria zilizowekwa na utawala wa Kirumi. Sasa anachokifanya, amekwenda kuinukia pale kwenye nchi
Hii ni nyundo nzito leo, huwezi ukasema amina. Ngoja nikusogelee vizuri, sikupepesei macho. Sikia,
Harakati za shetani anamtumia huyu mtawala, na ndio maana anasema kwamba naye autumia uwezo wa mnyama yule wa kwanza. Sikia, uwezo wa mnyama gani? Yaani utawala wa serikali ya Kirumi ya zamani iliyowaua mitume, iliyowaua manabii kwa kulazimisha sheria zisizokuwa na maana katika Biblia. Wakakimbia mitume, wakakimbilia maporini, wakakimbilia wapi? Walichinjwa mitume, wakauawa wote. Wakina nani? Wakina Petro waliuawa na serikali ya Kirumi. Lakini mwisho wa siku watu wakajaribu kupambana kwa namna wanavyoweza kwa ajili ya kujitetea maisha yao, lakini ilishindikana, wakauawa na serikali hii. Lakini mwisho wa siku
huyu papa akakamatwa. Papa wa kwanza, soma historia vizuri, akakamatwa akawekwa kwenye gereza. Sasa anarudishaje nguvu? Mpango wake ni upi? Na anasema na huyo mnyama amemkalia, yani yuko anasapotiwa na nguvu, utawala na serikali ya Kirumi. Huyu papa ana vyeo viwili, anatawala duniani, anatawala dini. Maana yake huyu ni baba mtakatifu wa dunia. Najua nikizungumza hivi utanuna tu, ndivyo Biblia inasema.
Sisemi mimi, niweke ndani, naeleza habari za unabii. Haleluya, haleluya. Sisemi dini ya mtu, naeleza habari za ufunuo wa unabii unavyoeleza habari ya mwisho wa ulimwengu. Lazima watu wote wajue, wajihadhari kwa ajili ya Yesu, ya kwamba alisema yote mtakayoyaona ujue kwamba niko na kuja njiani. Haleluya, haleluya.
Sikia,
Naye ana pembe mbili mfano wa mwana-kondoo. Maana yake inamuona huyu kiongozi akiendelea na mkakati wake ambao ni wa shetani. Ni kiongozi ambaye anaendelea na mkakati wake wa kishetani, akiwa anaonekana na vyeo viwili, anatawala kanisani na anasema yeye ndiyo baba mtakatifu duniani, ambapo anatoa mamlaka. Sikiliza vizuri, naye akasema kwamba naye akafanya sanamu. Sanamu gani? Ili kwamba iongee. Akatia pumzi kwenye ile sanamu, ifanyeje? Iongee. Sanamu ni nini kwenye unabii? Sanamu hii ni umoja wa makanisa duniani.
acha nisikize vizuri.
Umoja wa makanisa duniani ni mpango wa kuzimu. Nasema na makanisa yote mlioko hapa, iwe FPTC, iwe EGT, iwe KKT, iwe sijui nane, iwe sijui wa Sabato, kama uko ndani ya umoja wa makanisa ulimwenguni, uko kwenye kiti cha shetani ambacho kinaelekea kwenda kudumbukiza watumishi wa Mungu, watauawa. Masaa sio mengi.
Akasema hivi, Biblia inasema akawaambia wamfanyie sanamu yule mnyama ili wamsujudu, ili wamwabudu. Akatumia uwezo ule wa kwanza. Sikia vizuri hapo, maandiko yanasema ile sanamu, sikiliza,
Sanamu maana yake ni umoja wa makanisa ambayo yenyewe sio halisi. Maana yake umoja huu ni feki, sio kwamba ni umoja wa kiroho. Huu ni umoja bandia, hauna kitu chochote kinachohusiana na mambo ya kimungu ya kweli. Ni umoja feki bandia, ni sanamu ipo tu, maana yake sio halisi. Ndio maana nasema ni mfano wa mwana-kondoo. Yani huyu mama, yani huyu mtu ambaye ni kiongozi ni mnyenyekevu sana
kwenye harakati zake. Najua kaa kimya hivyo hivyo, namaliza hivyo ndio namaliza, ikuingie.
Ni kwa ajili ya nini? Na ndio maana unamuona Papa sasa hivi yuko kwenye harakati ya ziara kila mahala ulimwenguni, anahangaika kwenda kwenye mataifa, anaunganisha mataifa, anaunganisha mataifa, na lugha anayoitumia,
Ndio maana anasema ni mfano wa mwana kondoo.
Lugha anayoitumia, anatumia lugha ya Kristo.
Tuwe na umoja jamani, tuungane. KKT tuungane, Moravian tuungane, tumwabudu Mungu wetu mmoja, tuwe na upendo na mshikamano. Ndio TAG tuungane, tuwe na umoja.
Mwaka 2004 ndipo watu wote, makanisa yote yakaitwa Afrika ya Kusini, wakaweka kikao cha kuja kusaini baraza la kuunganisha dini zote ulimwenguni. Waislamu walikuwepo, waabudu nyoka walikuwepo, watu mbali wa kike walikuwepo, dini zote ulimwenguni zikaitwa kuunganisha mpango wa dini moja. Maana yake ni harakati za kuinua dini moja ulimwenguni, na ndio maana kukatengenezwa chama. Mpango huo umeongozwa na huyu kiongozi wa serikali ya Kirumi iliyotawala zamani, ikawaua watu maelfu duniani.
Akaanzisha hii sanamu, na alipoanzisha sanamu mwaka 2004 makanisa yote yalienda kuunganisha dini. Waabudu nyoka walikuwepo, waabudu ng'ombe walikuwepo, makanisa yote
unayoyajua.
Ningekuwa hapa na satellite ningekuonyesha.
Mafrimasoni walikuwepo, waabudu sanamu walikuwepo. Kiongozi huyu anatumia lugha ya hekima kana kwamba ni ya kiroho ili kuwachanganya mataifa.
Anasema tuwe na umoja, tuwe na upendo, tuwe na kitu kimoja, tudumishe upendo na amani. Na tayari makanisa yameshaungana kwa ajili ya kuelekea dunia mpya ambayo iko kinyume na Mungu. Dunia hii ndio itamleta Yesu ulimwenguni. Nisikilize, jana nimekwambia mambo makaza wa kazi. Nisikilize, wakaweka sign
makanisa yote duniani, wakasaini, wakawa na chama kinaitwa Umoja wa Makanisa Ulimwenguni. Wakatunga na sera
na sheria hizo. Nitakusomea hapo kidogo. Sheria nzito zinakuja kwa ajili ya kanisa na watu wa Mungu.
Mkakati ukafanyika, umekwenda umekwenda, na tayari sasa hivi kuna dini mpya ambayo imeshafanyika. Waislamu na Wakristo wameshaungana, na tayari dini hiyo inaitwa Islamic. Islamic maana yake ni muunganiko wa Wakristo na Waislamu. Tayari wanaabudu sehemu moja, hakuna cha mwenzake anayeweza kusema huyu ni kafiri.
Sasa hivi hiyo haipo.
Tayari pale Abu Dhabi ndiyo makao makuu ya Umoja wa Makanisa Ulimwenguni, Abu Dhabi, ambapo ni nchi ya Kiislamu, lakini tayari kumewekwa makao makuu
ya makanisa ulimwenguni. Sasa hivi kuna jengo ambalo wanamalizia kulijenga, ila kuna jengo la awali ambalo wameshaanza kulitumia na wanamalizia sasa jengo la kudumu. Abu Dhabi wamesha saini mpango wa kurudisha dunia mpya. Sikia vizuri.
Harakati ni nini? Mpango unaendelea, unabii unaeleza, naye ataamuru wamfanyie sanamu.
Sanamu gani? Ambayo ndio umoja wa makanisa ulimwenguni. Sasa angalia, watu wameshaingia humo ndani kwenye taasisi, wameingia, wachungaji wamo, makanisa yamo, lakini wakiwa wameambiwa neno moja, tuwe na umoja na upendo. Na kuuliza swali, kama mafrimasoni kwenye umoja wao walikuwepo, Waabudu ng'ombe walikuwepo, waabudu majoka, waabudu mizimu, wote wenye dini zote wanaambiwa tumwabudu Mungu mmoja. Jiongeze, ni Mungu gani? Ndio maana kwamba Biblia inasema wamfanyie sanamu ya kuchonga, halafu itatiwa pumzi. Inatiwaje pumzi? Ndio kupewa nguvu.
Maana yake ni umoja ambao atautumia huyu kiongozi kwa plani zake ambazo zinakuja. Atakuwa na nguvu kwa sababu yeye ndiyo mwenyekiti, ana pembe mbili, na hapo tayari ameshafaulu, maana ameshatengeneza pembe yake ya kwanza, ameshainoa kwa ajili ya kuchoma.
Na ndio maana nasema Kwa maana wameshamkabidhi nguvu na wenyekiti ili kuja kukamilisha kile kitu ametumwa kutoka kuzimu. Tunarudi
upande wa pili, anatawala duniani kuanzia pale alipo.
Ana serikali, yeye anatawala kama rais. Halafu inakwenda hapa kwenye Umoja wa Mataifa ulimwenguni, yeye ni mwenyekiti. Sehemu ya kusemea mataifa, vita, sijui mambo ya harakati ya ulimwengu, yeye ndio mwenyekiti hapa. Kwa hiyo huku kwa Wakristo wote duniani ameshakusanya, yeye ndio mwenyekiti. Kwa hiyo anachezesha mchezo huku na anachezesha mchezo huku. Kwa hiyo anawapeleka, anawakusanya.
Neno la Mungu linasema, na baada ya kuona mambo yake ya setup ya ulimwengu yakishakamilika, Biblia inasema naye atanena kama joka.
Ngoja nikwambie sasa. Baada ya kuona mpango umekamilika, huku amesha seti. Unaona hapo Waislamu walikuwa wamegoma, wameunganishwa. Sasa hivi kunaitwa Chrislamic. Maana Wakristo na Waislamu wameshaungana. Sasa huku Umoja wa Makanisa ulimwenguni wameshaungana. Mwaka 2004 pale wameshaunganisha dini zote, wameshaungana. Lakini yeye ndiyo kiongozi. Halafu akishaona sasa amewaseti, Biblia inasema na ndipo inaenda kuinuka dunia mpya. Hii dunia mpya inapoenda kuinuka,
inaenda kuleta upinzani mkubwa kwa kanisa la Mungu. Sikiliza nikueleze jambo moja. Harakati zinazoendelea ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inainuka chapa ya mnyama muda si mrefu. Angalia jambo linalokwenda, mazingira yote tunapoyaona Tanzania.
Hapa Tanzania kashatuma taarifa zake. Kuna umoja wa mitume na manabii. Kila nchi kuna kamkusanyiko anakatengeneza. Na haka kamkusanyiko ka umoja wa mitume na manabii hapa Tanzania, nakupa mfano hapo ulipo. Ukikaangalia kila kikao, fuatilia kila kikao kaka kameanza, kamelipuka. Kameanza kawaida na watu walioanza na wajua, lakini kanaegemea kwenye serikali hivi hivi. Lengo ni kutengeneza nguvu
kama ile ile ya baba yao. Muda ukishalipuliwa, hakuna mtakatifu ambaye atasimamia Biblia akavunja sheria ambazo zimewekwa Umoja wa Makanisa ulimwenguni.
Angalia hapa Dar es Salaam. Sasa hivi hiki kiumoja wa mitume na manabii ndicho kimepewa nafasi Tanzania hapa. Lengo ni nini? Muda ukifika kwamba ukienda umepata tatizo linalohusiana na masuala ya kidini, kanisa lako limepata shida, hawawezi kusikiliza serikali, wataenda kukwambia nenda kwenye chama chenu pale. Kanisa, mnanisikia? Mkutano mnanielewa? Sikiliza vizuri. Anasema
naye atafanya ishara na maajabu apate kuwadanganya wengi. Sikiliza, maana yake atakapoamua sasa kuanza kucheua, atanena kama joka. Hiyo joka, kwa nini ananena kama joka?
Kuna sheria zitaanza kuwekwa ambazo ndo ziko sasa. Nataka nianze kukusomea vizuri. Naomba nipatie simu yangu mchungaji. Tunaenda kumalizia. Ujiandae tu kwamba Yesu yuko hapa tu. Sheria ya kwanza iliyo ndani ya Umoja wa Makanisa Ulimwenguni imeshaandaliwa. Mpango wake ni mmoja.
Kwanza anasema katika ajenda hizo zilizowekwa 2004 katika kikao hicho kwamba hakuna mchungaji yeyote ataondoka kwenda kuhubiri injili akiwa amejifunza injili, yani ameandaa somo.
Kwa maana hapo kujua mimi naenda kuhubiri somo gani, si ndio mtumishi wa Bwana?
Sasa protocol itawekwa kisheria. Hakuna mchungaji yoyote atapanda madhabahuni kwake akahubiri injili bila kupeleka kufanyiwa utafiti. Hilo hubiri anaenda kuhubiri linazungumza nini?
Hujanielewa? Sasa hiyo sheria iko hapo. Sasa hapa ninakuja, nataka Jumapili kwenda kuhubiri. Mmenielewa tumishi kinachokuja eh? Mkielewe mpango huo, Umoja wa Makanisa Ulimwenguni, msiushangilie, ni hatari. Hasa unakuja nyinyi ndio wenye makanisa, nawaambia ukweli hapa. Haya, inabidi niende kwanza kwa serikali. Kesho naenda kuhubiri hapa. Utakuja, utatafiti, utakagua, je, hakuna kinachopingana na mpango wetu wa ulimwengu mpya? Unaenda kuhubiri nini? Kwa hiyo lazima wataangalia. Wakikuona kwamba umeandaa somo ambalo litagusa nyanja zao, kuharibu mpango mpya huku, watakwambia hapana, hutaki kwenda kuhubiri, badilisha somo, tuletee tena. Umenielewa?
Kwa hiyo hakuna atakayesimama hapa na ufunuo wa mtu, hata hakuna ambaye ataponya moyo wa mtu. Watu wote watakuwa mikononi. Sheria ngumu inatengenezwa. Hakuna mchungaji ambaye atasoma ujumbe hapa pasipo kupeleka kule. Lazima utafiti
uangaliwe huo ujumbe unaelewa kusema nini. Na protocol ya hii serikali ya Kirumi toka zamani, protocol yake ni hiyo. Somo litakalosoma hapa Matamba utalikuta somo litasoma Sijima Dar es Salaam, somo litakalo, hiyo protocol ndio inayopelekwa. Nadhani mmenielewa wale viongozi. Likisomwa hapa, chambua hapo, na hamna tafsiri. Uruhusi kutafsiri. Ukisema Yohana alikuwa mfupi, hivyo hivyo,
ishie hapo,
hakuna fafanuzi. Twende nyumbani mwa Bwana. Amina.
Sheria hiyo, sikiliza vizuri, sheria zimewekwa. Anasema wanawake watakuwa ni wa serikali.
Kanisa, mnanisikia?
Wanawake wote watakuwa ni mali ya serikali, wataajiriwa wote, na hakuna mpango wowote.
Wewe mwanaume umeoa, hujaoa, hujafanyaje, mwanamke atamilikiwa na serikali. Unamtaka mke wako, piga simu polisi. Sheria hiyo na kusomea. Sheria nyingine,
wanawake au familia, watoto hakuna kuzaa na kulea. Ukishazaa mtoto wako huruhusiwi kumlea. Mali yote ya nyumbani mwako itamilikiwa na serikali. Uwe na mali, nyumba itamilikiwa na serikali. Na mtoto wako ukimzaa
utanyonyesha, lakini atamilikiwa na serikali, atalelewa kule. Yaani wewe hakuna kujua atanyweshwa nini. Wanatengeneza kizazi cha kwao, kizazi cha shetani, dunia
inayokuja. Wazazi watazaa watoto lakini hawataruhusiwa kuwalea.
Ukizaa mtoto sio wa kwako, anaenda kule. Wakina mama wa Matamba, mtakubali? Nasema mtakubali. Miezi 9 utakubali? Bila Yesu, bila Yesu, bila Yesu, nani anatoboa?
Sikiliza vizuri. Anasema hivi,
dini itakuwa nafsini mwa mtu, madhehebu yote yatafungwa, makanisa yote yatafungwa, na hakuna mtu atakayeenda kuabudu anakotaka.
Na kutakuwa na dini mpya ambayo watu wote wataambiwa kuabudu katika dini hiyo. Hakuna mkeketi, eh? Hakuna MTAG, hakuna. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Alafu kuna kipengele kimoja kinasema hivi,
anasema sheria zilizoko kwenye chama zitasimamiwa kupita maelezo. Yani hata kama kuna sheria ya Biblia, maana yake inapingana na Biblia, neno la Mungu litaona kama linaipinga. Wanasema ni bora Biblia iwekwe pembeni, lakini sheria ilindwe isivunjwe.
Na wanasema hivi, mchungaji akikataa kwenda na sheria zitakazowekwa atanyang'anywa kibali cha kuongoza kanisa. Ukijifanya mimi naendelea dini yangu, anakuambia wewe leta kibali. Hakuna kibali cha kuendelea na kanisa mpaka kukubaliana na sisi. Mkutano, mnanielewa? Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Ngoja nimalize na hii nzito kabisa.
Mchakato uliopo,
Mchakato uliopo, mpango huu unaitwa haki sawa. Na ndio sasa hapa anaendelea
kuboresha haki za kibinadamu ndani ya chama hiki,
Umoja wa Makanisa Ulimwenguni,
ni kuboresha haki za kibinadamu, kuzitazama kwa upya.
Mpango huu unaitwa Ukumene. Ukumene, kuboresha haki za kibinadamu zikoje? Maana yake mashoga wanatakiwa wapewe haki zao, kwamba haki tulizowapa sasa hivi hazifai, twende kwenye dunia mpya tuwape haki zao mashoga, wakubaliwe kuabudisha. Na sasa hivi makanisa hayo tayari yapo, yamepitishwa sheria. Jamani, wafuatiliaji wengine ambao hamna visasadu, kanisa gani limeshapitisha sheria ya ushoga? Mmoja tu anionyeshe mkono hapa. Hamjui hata wakati hilo kanisa lipo maarufu, na hapa lipo Matamba. Matamba lipo. Na huku wachungaji mna viswaswadu. Nani? Mnamezea, eh? Haleluya! Acha mimi niwachinje tu. Tunahubiri injili ya vita, liwalo na liwe, ili watu wakae tayari kumsubiri Yesu anarudi. Yesu anarudi. Sasa watu wanasema hivi, namba 666 ni namba tu. Sikiliza,
mpango huu wa ukumene kuingiza sheria kwenye makanisa, kwamba hakuna kanisa ambalo halitaipokea hii sheria
lililo kwenye umoja wa mitume, umoja wa makanisa ulimwenguni. Kanisa lolote litalazimishwa kwa njia ya serikali ya kidunia. Huyu ndio atakuwa kiongozi duniani. Tayari Biblia inasema wameshampa nguvu. Umoja wa Mataifa yupo mwenyekiti. Umoja wa Mataifa yupo, wamempa nguvu. Kwa hiyo atadhihirisha sasa ile nia aliyoikusudia iliyotoka huko. Kwa hiyo ile nembo ya kusema tuwe na umoja ni lugha anayoitumia. Ndio maana ananena kama joka, lakini ni mfano wa mwana kondoo. Kwa hiyo anatumia ile lugha ya Ukristo.
Ile vazi kivuli cha Kristo,
kuwakusanya watu, kuwapeleka katika dunia mpya, mpango mpya, dini moja ndio iliyopo. Na baada ya kuona ameseti, na muda sio mrefu nakwambia hapa leo yote, na kwa sababu ameshakamilisha Abu Dhabi, ameshaweka hapa, Waislamu wameshaingia pale, dini mpya imeshatengenezwa ambayo imeandaliwa, sheria zimeshawekwa, zinangoja utekelezaji. Na hapo sasa atawageuka. Ufunuo unasema ndipo atawageuka. Atakapowageuka watashangaa wenyewe.
Yaani makanisa waliojiunga watashangaa, mbona ananena kinyume?
Na ndio sasa hivi ameshaanza kunena kinyume. Mna habari hiyo? Mna habari? Anasema ushoga una haki. Hamjasikia? Ehe. Anasema hapana, tuchunguzeni haki nyingine. Hawa watu ni watu wa Mungu, wana haki sawa na sisi, tuwape nafasi. Na katika taifa ambapo anatumia nguvu, alipotokezea pale taifa la Marekani, Ufunuo 13, ndipo kuna nguvu. Mimi ninawasiliana na watu masaa 24 kwa sababu ninawaumini huko kwenye makanisa huko. Unavyoona vipindi hivi vinaendelea mpaka nchi za nje, na ndio wananiambia, mtumishi, tazama huko mashoga wapo, ndio wanaimbisha sifa.
Waimbaji katika nchi za Ulaya ndio wanaimbisha sifa, Yesu ni muweza,
lakini mashoga.
Wachungaji ndio mashoga.
Na kanisa hilo hata Tanzania na Matamba liko ambalo tayari limepata nguvu na ndio linaruhusu kwa kasi, na linaanza kufungisha ndoa ya mke mwanamke na mwanamke, mwanaume na mwanaume. Ningekuwa hapa ningekuonyesha, ingekuwa ni television. Kwa wakati mwingine ulimwengu nitakaporudi nitakuonyesha, nitakuwa nafunga hapa usiku hapa, tunafunga tunafundishana kwa kuona, maana mwingine ni mbishi. Takuonyesha kikao chao, takuonyesha mikakati, takuonyesha ndoa za jinsia moja zinavyofungwa. Kanisa, mnanielewa? Watu wa Mungu, mnanielewa? Mikakati inaendelea dunia kusimamisha dunia mpya iliyo kinyume na Mungu, na Kristo atarudi. Hasa watu wanasema ile namba 666 ni namba, sio namba.
Maana yake ni ukubali, kukubaliana na hizo sheria zilizo kinyume mle ndani. Kama ukikataa
utauawa. Naye atasema kwamba kila mtu atakayekataa kumsujudu yule mnyama na atauawa. Sasa wanasema wengine hayo hayatupati. Hebu subiri kidogo, ngoja nikwambie mtu wa Mungu, mchezo uko hapa, mkakati uliopo mwisho wanaanzia kufanyia kazi mkakati uliopo. Wenzetu wameshaweka tayari. Sijui Mkristo, wachungaji, mna mikakati gani kwa ajili ya kuamsha watu watoke usingizini? Mkakati uliopo kwenye hicho chama kiko hivi: mwaka 2027, 2027 wanaanza harakati za kukamilisha. 2028 wanaanza mkakati utakuwa umefika sehemu kubwa. 2029 mkakati utakuwa umefika ukingoni.
2030 amri ya kifo
itatangazwa duniani. Narudia, 2027 mikakati ya utekelezaji inaanza kufanyiwa kazi kwa kasi, kwenda kwa mataifa, kwenda kwenye television, kwenda kila sehemu. 2028 bado utaendelea mkakati. 2029 ukingoni. 2030 itatangazwa amri ya kifo. Dunia mpya inaanzia hapo 2030 ndio mkakati uliopo, ndio sheria zilizowekwa.
2030 ndio dunia mpya inatakiwa kusimikwa. Tanzania dunia mpya inasimikwa. Taifa lote litapokea oda
kutoka Umoja wa Mataifa ulimwenguni.
Nani atatoa? Mwenyekiti. Hakuna serikali tabisha,
hakuna.
Hakuna rais kwenye nchi yako atabisha,
hakuna. Umoja wa Mataifa utasema sasa sheria ni hizi, dini ni hii. 2030 ni kesho kutwa tu hapo, mchezo unaisha. Lengo ni nini? Kuhakikisha dini mpya, dunia mpya, mashoga wawe kanisani, kila kitu kiwe kanisani, ubaya uwe kanisani. Dunia hiyo Angalia sasa hivi. Hebu ngoja nikuonyeshe kitu. Harakati zake shetani zilivyo na harakati za huyu mtu zilivyo, kuhakikisha kwamba kutuharibia mambo yamepitishwa masuala ya ushoga, lakini kuna mambo ya movie ambazo zinaendelea. Wakina mama hapa hawajui harakati zinazoendelea za kuileta dunia mpya, kuleta kizazi kipya. Angalia wakina mama sasa hivi na movie kuanzia saa 8 mpaka saa 12 anaangaliaga movie season. Unaingiza nini? Haya, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Kizazi hiki kinaandaliwa kwa ajili ya mpango mpya wa dunia. Ndio maana wanaanza sasa hivi, muda sio mrefu huwezi kuzaa mtoto ukamlea. Lakini ngoja nikuonyeshe hapa. Watoto njooni hapa tuongee, marafiki zangu. Nikuonyeshe sasa huo mpango umeingizwa afu wewe hujui. Njooni watoto basi wazuri. Halafu si ni matamba hapa? Eh? Si ni matamba hapa eh? Si kijijini barabara hazipitiki. Si ndio? Eh? Halafu sisi tunasema tuko vizuri, tunalea malezi. Angalia mpango mpya ulivyo serious. Naomba mic hapa. Msiogope nyinyi marafiki zangu. Hasa wewe mzazi, naomba nikuonyeshe kitu kimoja. Ukielewe. Ndio maana leo nimeona nizungumze. Sikutaka hili wala hili kwa sababu tunamaliza. Ni jambo gumu sana hili. Weka hapa mic. Watoto wa mjambo? Hamjambo? Oh, mnaenda shule? Kweli? Na mnakuja kanisani?
Ndio.
Sasa na swali. Nataka niulize swali. Sawa? Mnamjua Spider-Man? Sogeza mic. Katikati pale. Kaa katikati wewe. Sasa nawaonyesha wachungaji, nawaonyesha Wakristo, nawaonyesha watu wa Mungu ambao hamzingatii haya, kwamba wenzetu na shetani yuko serious kutengeneza dunia mpya iliyo kinyume na kila mtu mwenye imani. Sasa angalia hiki kizazi chako, wewe nikuulize swali ili nao wauliza hawa watoto wanajua, wewe hujui na ni mtoto umemlea. Na ujiulize amemjuaje, wewe umjui. Hapo ngoja nisikilize vizuri. Watoto, mnaendeleaje?
Vizuri.
Mnamfahamu Spider-Man?
Ndio.
Haya, ngoja niulize wazazi huku. Wazazi, hello? Spider-Man mnamjua? Mpango wa harakati kupindua ulimwengu. Kizazi hiki kimeshaandaliwa bila kujua. Ushoga umeingizwa bila kujua. Harakati, watoto wako wanaharibika, wanageuka, imani haitatoweka, haitakuwepo. Angalia sasa, nauliza swali sasa, Spider-Man mnamfahamu vizuri?
Ndio.
Naomba basi mje hapa marafiki zangu hapa. Wachache tu. Wachache tu. Taratibu. Ehe. Ehe. 2030 huu ndio mpango unaenda kukamilika. Wameshasetiwa huku bila wewe kujua. Mtoto wako ameshaharibika bila kujua. Na ameharibika wewe hujui, uko busy. Leta hiyo mic. Sasa wewe unamjua Spider-Man eh? Unamjua Spider-Man? Ehe. Wewe una miaka mingapi?
9.
Una miaka 9. Unamjua Spider-Man?
Ndio.
Na wewe una miaka mingapi?
10.
Wewe miaka 10. Spider-Man unamjua?
Ndio.
Kweli kabisa?
Ndio.
Haya, aka kadogo kabisa. Una miaka mingapi?
8.
8. Spider-Man unamjua? Unamjua eh? Ehe. Na wewe una miaka mingapi?
8.
8. Spider-Man unamjua?
Ndio.
Sasa sikilizeni vizuri. Wazazi angalia hapo. Hii mic ondoa tu. Sasa huyo Spider-Man ili apae. Ngoja.
Niulize swali. Kwanza Spiderman waga anapaa pai? Spiderman anapaa pai? Anapaa. Ili apae anafanya nini? Hebu onyesha na huku. Haya. Wazazi mnaelewa? Mnaona kinachoendelea? Asipofanya hivyo anaweza akapaa? Lazima afanye nini? Aonyeshe nini? Haya, shusha. Kanisa mpo? Watu wa Mungu mpo? Na wauliza na ninyi, Spiderman ili apae anafanyaje? Kwanza hamumjui. Na unasema nalea mtoto. Muda sio mrefu mambo yanaenda kuharibika, setup zinafanyika kwa sababu hakuna wa kuamsha. Makanisa yamesinzia, yanasema pokea baraka, yanasema pokea mafuta, yanasema twende kwa Yesu, wakati tunaenda kuzimu. Katika jina la Yesu, kwenye mkutano wa Matamba, Yesu anarudi, tufunguliwe kwa jina la Yesu. Haleluya! Tukae macho. Angalia, huyu mtoto anamwangalia huyu spider, amewekwa ni jeshi kubwa la shetani kwa ajili ya watoto, kuhakikisha kwamba anawabadilisha kwenye familia zao bila wazazi kujua, kuandaliwa kwa ajili ya dunia mpya. Na mpango huu unaenda kukamilika kuanzia mwezi 29 mwisho 30. Kila kitu kizazi kitakuwa kimebadilika. Na ndio maana hata watoto tutakaowazaa kuanzia 2009 na kuendelea hapo itakuwa ni watoto wa hiyo serikali. Hautaruhusiwa kuwalea kwa sababu wanaenda kutengenezwa dunia mpya. Sasa hivi namalizia Marekani, nilikuwa nawasiliana naye mtu mmoja katika nchi ya Marekani. Ukifika kuwa shoga, ukipeleka tu wewe taarifa, mimi ni shoga, unapewa nafasi, unapewa pesa, kila mwezi unalipwa cheki za dola. Na ukimwangalia shoga kwa macho mawili mawili unamshangaa, anapiga simu polisi, unakuja kuchukuliwa. Umemdhihaki mtu mwenye haki, mwenye kuheshimiwa. Sheria inakuja, hata Tanzania iko inaelekea kuja. Inasemaje? Kwamba hairuhusiwi sasa hivi mtoto kumchagulia jinsia. Unapomzaa mwache, usiandike ile sehemu ya kusema ni mwanaume au mwanamke, iache aje achague mwenyewe, awe huru. Kwa hiyo akichagua awe mwanamke awe huru, akichagua awe mwanaume awe huru. Hiyo sheria inakuja na hapa imeshaanza kunong'ona. Na wauliza tena watoto, mabegi mnayofaa yanayovaa, je, mavazi hayo mabegi ya kuendea shule, nyuma ya mgongo kuna picha ya nani? Picha ya nani?
Ya spider.
Mpaka kwenye mabegi ya shule. Kwenye mabegi ya shule kuna picha ya nani? Ya nani? Yo mabegi ya kuendea wapi? Mnaelewa? Watu wa Mungu,